Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linamshikilia Hassan Mwakinyo miaka 29 mkazi wa Sahare jijini Tanga kwa tuhuma za kumjeruhi na kumshambulia Musa Ali ambaye ana miaka 21, huyu ni mvuvi mkazi wa Sahare jijini Tanga. Tukio hilo lilitokea siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 2025 huko nyumbani kwa Hassan Mwakinyo. Uchunguzi wa shauri hili unaendelea, ukikamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu sambamba na kuacha kujichukulia vitendo viovu, hasa matukio ya kujichukulia sheria mikononi, kwani kufanya hivyo ni kosa la jinai. Baada ya kuhojiwa, yeye alieleza kwamba yule mtu alimtemu kama mwizi, lakini mtu kuwa kama mwizi haimpi mtu mamlaka ya kuchukua sheria mkononi, na ndio maana jeshi la polisi limkamata na kumshikilia na kuendelea kuchunguza kujua kiini cha kumshambulia huyu mwanga ambaye alipata tatizo hilo. Na kweli kama unavyosema, kumekuwepo na tuhuma mbalimbali ambazo zinamtuhumu huyu Hassan Mwakinyo kwamba amekuwa akifanya hivi vitendo siku za nyuma. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi juu ya tuhuma hizo, na kama mtu yoyote ana taarifa yoyote ya tuhuma hizo za nyuma, basi alete, jeshi la polisi litashughulikia. Upelelezi ukamilika, atafikishwa mahakamani.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.